Ni kusalimu popote pale ulipo mtazamaji, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God (CAG). Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku na marudio ni Jumamosi kuanzia saa 9 na nusu hadi saa 10 na nusu jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, kabla sijamleta kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu, acha nikupe ratiba za ibada. Kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Unaweza ukazungumza moja kwa moja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia namba 0754 36 78 26, 0754 36 78 26, lakini pia 0718267171. Unaweza kufuatilia ibada hizi moja kwa moja kupitia Maranatha TV Online, lakini pia unaweza ukatembelea mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu. Basi kwa wakati huu acha nimlete kwako mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Mungu. Sherein Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki.
Kwa dola 4,000 tu.
Lakini pia utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan na Misri. Nchini Israel utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Filadelfia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Safari hii itachukua siku 15 tu. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Funguo saba za kufungua lango la msimu mpya kiuchumi. Twende kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 hadi wa 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi yake huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi umo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Mji wa Yeriko ulipokea uponyaji kwenye lango lake la uchumi. Mji wa Yeriko Ulipokea uponyaji kwenye lango lake la uchumi baada ya kutambua msimu wake mpya kiroho. Biblia inasema watu wa mjini wakamwendea nabii Elisha, maana yake walienda kwa Mungu. Mji wa Yeriko mpaka leo upo. Chanzo cha maji aliyoyaponya Elisha bado kipo. Kwa wasomaji wa Biblia mnafahamu kwenye mji wa Yeriko kuna vitu kadha kadha vya kihistoria. Kitu cha kwanza, andika ukuta au mabaki ya mji ulioangushwa na Mungu wana wa Israeli walipozunguka Yeriko mara 7. Yoshua sura ya 6. Mji wa Yeriko, yale mabaki ya ukuta mji wa zamani wa Yoshua sura ya 6, yale mabaki kienda Yeriko bado yapo, na ule mji ulipokuwepo hapajajengwa mji wowote mpaka leo. Kitu cha pili kilichoko Yeriko ni kisima cha maji, vyanzo vya maji. Kisima cha maji aliyoyaponya Elisha yanaitwa maji ya Elisha.
Wafalme wa Pili sura ya 2 ule mstari wa 19 mpaka 22. Biblia inasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi mahali hapa pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena kufa kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mjibu wa kihistoria, hapa ndio mji wa Yeriko ambako mtumishi wa Mungu alikuwa amekuja kwenye mji huu. Mji ni wa zamani sana, ni wa zamani sana. Kwa hiyo maji haya yalikuwa hayafai, na wala nchi walipokuwa wanalima walikuwa hawavuni chochote. Lakini kwa neno la nabii wa Mungu Elisha, Biblia inasema aliponya maji haya, aliponya maji haya, na maji haya yakawa na ladha mpaka leo maji yanatumika. Ndio maana umeona pale wameweka tepu, unaweza yale maji ukaenda ukaonja, ni maji yenye ladha, maji ya kawaida, sio maji ya chumvi, kwa sababu yaliponywa sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kibiblia tunaposema chombo kipya, kwa nini aliomba chombo kipya? Chombo kinawakilisha maisha ya mtu mpya ambaye amekubali kubadilishwa na neno la Mungu. Biblia inasema wewe umefanyika kuwa hekalu la Mungu, kuwa chombo cha Mungu, kuwa nyumba ya Mungu, kwa sababu neno la Bwana linakaa ndani mwako.
Amen.
Maana yake mtu yeyote anayekubali kumpokea Kristo Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake anafanyika kiumbe kipya, anafanyika chombo kipya. Lakini chumvi ni nini? Ukisoma Mathayo 5:13, Bwana Yesu anasema nyinyi ni chumvi ya nini? Sasa chumvi ya ulimwengu, maana yake ukishampokea Yesu maisha yako yanabadilishwa, unakuwa ni chumvi, maombi yako yanakuwa ni ladha, yanaweza kubadilisha chochote kikawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya ndiyo maji na hiyo ndiyo nchi ya Yeriko ambayo Bwana Yesu aliiponya.
Amen.
Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Kwa maji pale twende tukaonje, yanafaa.
Amen.
Ndio maana ametuwekea pale kwamba kweli yaliponywa na yanafaa kunyweka. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, onjeni maji, onjeni maji yaliyoponywa.
Kitu cha tatu kilichoko Yeriko ni Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 16 ama 17. Yesu akaongozwa na Roho nyikani. Biblia haikwambii ni nyika za wapi. Yesu alikwenda Yeriko alikokwenda kufanya maombi ya siku 40. Kitu cha nne kilichoko Yeriko ni mkuyu wa Zakayo. Mkuyu wa Zakayo. Zakayo mtu mfupi alipanda juu ya mkuyu, anataka muone Yesu ni namna gani. Huo mkuyu bado upo. Mji wa Yeriko kihistoria una chemichemi za maji 1000, natural spring 1000.
zinazopeleka maji yake kwenye mto Yordani. Kwa wale ambao utatembelea Israeli, kitu kimoja wapo utakachokwenda kuangalia ni kisima cha Elisha, mabaki yale ya ukuta, mkuyu wa Zakayo, na kwenda Yesu alikofanya maombi siku 40 kwenye mlima wa majaribu. Hivyo vitu viko Yeriko. Kwa hiyo hapa tuliposoma Wafalme wa Pili, watu hawa wa mji wakamwendea nabii Elisha. Wao walikuwa waumwi, lakini mji wao unaumwa. Kwa hiyo shida haikuwa kwa watu wa Yeriko, shida ilikuwa kwenye ardhi ya Yeriko. Ukitaka Mungu akufungulie msimu wako mpya, ufunguo wa kwanza unasema hivi: ombea eneo lako unalofanyia kazi, unalofanyia huduma, unalofanyia biashara, ulikojenga, unakotaka kujenga. Ombea eneo lako. Kwa hapa msisitizo ni kuombea eneo ili likufungukie, lisiwe kinyume na wewe. Lakini kila mtu ana eneo. Kwa hilo eneo kibiblia linaitwa lango lako. Kwa hilo eneo lazima uliombee ili lisiwe kinyume na wewe, kwa sababu miungu hufunga maeneo na Mungu hufungua maeneo. Shida haikuwa kwa watu wa Yeriko, shida ilikuwa kwenye eneo la Yeriko. Kwa kama unataka Mungu akufungulie msimu mpya, usikimbilie kujiombea wewe, ombea eneo lako ambalo unafanyia kazi zako, ambalo unafanyia biashara yako, ambalo unafanyia huduma yako. Hilo eneo liombee na ulitolee sadaka. Kitabu cha Yeremia 22 ule mstari wa 29 na wa 30, Biblia inasema, e nchi, nchi, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu. Zinaandikwa wapi? Kwenye ardhi ya eneo, kwamba mtu huyu hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona Mungu anayeongelea nchi, anasema kwa habari za mtu huyu, zimeandikwa kwenye eneo, zimeandikwa kwenye ardhi, zimeandikwa kwenye eneo kwamba mtu huyu eneo hili atafanikiwa. Na wewe unakwenda hilo eneo ili ufanikiwe, wao wameandika utafanikiwa. Sasa ili ufanikiwe, ombea hilo eneo, ulifungue hilo eneo, ulitolee sadaka ili eneo, ili liwe upande wako. Twende Ezekieli 21 ule mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema mfalme wa Babeli alipotaka kuikamata Yerusalemu, kuifunga kiroho, alianza kuroga kwenye eneo la Yerusalemu. Aliroga Yerusalemu. Biblia inasema mkononi mwake alishika kura Yerusalemu. Kwa linaweza eneo likabeba uchawi. Wewe ukaenda ile eneo, kumbe lilisharogwa kwa ajili yako. Kwa mfalme wa Babeli akalikamata lile eneo linaitwa Yerusalemu mkononi mwake, akatoa sadaka ya mnyama inaitwa maini, akaroga, akafunga. Nakupa Biblia mimi. Kwa shida haikuwa kwa watu, shida ilikuwa kwenye mji. Kwa mji wako ukifungwa na wewe umefungwa. Eneo lako likifungwa na wewe umefungwa. Shamba lako likifungwa na wewe umefungwa. Yoeli 1:10. Biblia inasema shamba limeharibika, eneo limeharibika. Shamba ni eneo ambalo mkulima anakwenda kulima, anapeleka mbegu zake, anapeleka mazao yake. Sasa lile shamba limeharibika. Biblia inasema hakuna mazao. Biblia inasema hakuna mapato. Biblia inasema hakuna income, kwa sababu shamba eneo, Shamba, eneo limeharibika, limelogwa, limefungwa. Kwa baba, mama, kama una shamba, ombea shamba. Ombea eneo lako unalofugia, ombea eneo lako ulikowekeza. Kwa hiyo haya ukiyapuuza, unaweza ukafunguliwa wewe, eneo lako likafungwa. Kwa Elisha, Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi 22, anawaambia watu hawa mjini, nendeni mkalete chombo kipya, tia chumvi ndani, nenda kwenye chemichemi ya maji yenu, tupa hiyo chumvi. Chombo kipya maana yake nini? Msimu mpya, mtazamo mpya. Kaleteni chombo kipya, na ndani ya chombo weka chumvi. Chumvi imeandikwa Mathayo 5:13, nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake wewe unaweza kuponya eneo na unaweza kufisha eneo. Wewe ni chumvi. Wewe ukifika kwenye eneo ambalo halizai, linaweza kuzaa ukitaka lizae. Tambua nafasi yako. Wanakuambia eneo hili huwezi ukafanya biashara, eneo hili huwezi ukafanya kazi, eneo hili huwezi ukalima. By power, by force, wewe utalima. Akasema nenda kwenye chemichemi. Kwa watu hawa wakaenda kwenye chemichemi wao. Baba, mama, Januari yako, Februari yako inakutegemea wewe utakachoamua. Mathayo 15:13. Kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni, Biblia inasema litang'olewa. Maana yake kuna mapando ambayo yapo kwenye ardhi, yapo kwenye maeneo, hayatoki mbinguni, lazima uyang'oe. Ufunguo wa pili. Ufunguo wa pili unasema hivi: shikamanisha malango ya uchumi wako na malango ya mbingu. Shikamanisha malango ya uchumi wako na malango ya mbingu kwa kutolea msimu wako mpya sadaka. Mwanzo 31. Tuanzie mstari wa 12 na wa 13. Mwanzo 31, 12 na 13. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaowapanda wanyama wana milia na madoadoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutenda Labani. 13. Mimi ni Mungu wa Betheli, uko ulikotia mafuta nguzo na kuweka nadhiri. Sasa ondoka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Shikamanisha mradi wako ama uchumi wako na malango ya mbingu. Kwa wale ambao wanafahamu, tunamuona mtumishi wa Mungu Yakobo. Andika, tunamuona mtumishi wa Mungu Yakobo, maana hujawahi kumuona wakati anapitia hali ya uchumi. Kaka yake Esau anamkimbiza, mkononi mwake ana fimbo yake na chupa ya mafuta. Biblia inasema akafika eneo linaitwa Luzu. Mahali pale amechoka, akarara usiku, akaona maono, ngazi inashuka toka mbinguni na ncha yake imeshika kwenye ardhi. Ngazi ni nini? Mwanzo sura 28, ngazi, mstari ule wa 16 hadi ule wa 22 utaiona ngazi. Lakini unaweza ukaanzia mstari wa 10 ndio utaielewa. Yakobo akatoka Beersheba akaenda Harani, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha. Mstari wa 12, akaota ndoto na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Kwa hapa tunaiona ngazi. Ngazi ni nini? Andika, ngazi ni nini? Ngazi ambayo ncha yake ipo kwenye ardhi na nyingine iko mbinguni ni ishara ya kiroho inayoashiria uhusiano wa kinachofanyika kwenye ardhi na mbingu. Aliona ngazi, ncha yake inafika mbinguni toka kwenye ardhi, na kwenye ardhi kuna malaika wa Bwana wanapanda na kushuka. Uhusiano wa uchumi wako Lazima uwe na uhusiano na mbingu. Maana yake unachokifanya hapa duniani kinafanyika mpaka na mbinguni. Kwa hiyo lazima mahusiano yako ya hapa yaende mpaka mbinguni. Biashara yako iende mpaka mbinguni. Mbingu inatoa majibu, unapata faida. Kwa nini tunapata hasara kwenye maisha yetu? Hatuna ngazi. Kwa kitu kimojawapo ambacho kinaweza kuwa ngazi kati ya biashara ya mtu na Mungu ni sadaka. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza 16, 28 na 29 mstari. Andika, sadaka ni ngazi, ni kiunganishi. Sadaka ni kiunganishi, kinaunganisha biashara ya mtu na mbingu, kazi ya mtu na mbingu, huduma ya mtu na mbingu. Kama hakuna sadaka, hakuna kiunganishi. Nyakati wa Kwanza 16 mstari wa 28 na 29 anasema, mpeni Bwana Mungu mtukufu, enyi jamaa za watu. Leteni sadaka, leteni sadaka, leteni sadaka, mje mbele zake. Kuna Mungu alipotaka kumuunganisha mwanadamu na mbingu alitoa sadaka. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa. Naam, ni Kristo. Mungu alipotaka kumuunganisha mwanadamu na mbingu alitoa sadaka kwanza. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu, akamtoa, akamtoa, akamtoa mwanae wa pekee. Kwa Yesu Kristo ni sadaka iliyotolewa msalabani ili wewe na mimi tuweze kusomeka kwenye malango ya mbingu. Yohana 1:12, wote waliompokea sadaka Yesu wamefanyika kuwa wana wa Mungu, maana yake wanasomeka kwenye malango ya mbingu. Kwa ni lazima baba, mama uwe na ngazi. Yakobo alipoiona ngazi akasema hapa ni lango la mbingu. Akapageuza lile eneo lilikuwa linaitwa Luzu, akaliita Betheli. Betheli maana yake lango la mbingu. Unaweza ukawa unakaa kwa mfuga mbwa kwa sababu umemuona Mungu eneo la kwa mfuga mbwa. Usipaite kwa mfuga mbwa, paite Betheli, lango la mbinguni. Nimesema ufunguo wa kwanza unaombea eneo, eneo lako linaitwa Luzu. Ukimuona Mungu kwenye eneo, toa sadaka ili Mungu wako awe ndiye Mungu wa eneo. Yakobo alichokifanya alipoiona ngazi akatoa sadaka inaitwa mafuta. Unaona, baada ya miaka 20 Mungu anamkumbusha, anamwambia mimi ni Mungu wa Betheli, siku ile ulipofungua lango kwa kutoa sadaka. Kumbuka Yakobo toka azaliwe alikuwa anakaa kwa baba na mama. Baba kafa, kaacha urithi. Kaka yake anasema baba akifa dogo namuua. Anakimbia kifo. Ni msimu mpya, anaanza maisha mapya ambayo hajawahi kuyakaa. Lakini hakuanza kuchunga, alianza kutoa sadaka Betheli. Wewe umeanza na nini? Baba, mama, umeanza na nini kwenye maisha yako? Kama hauna ngazi, maana yake huna mahusiano yako na Mungu. Leo unaweza ukasoma maraka maraka, ukasoma miria miria, ukasoma madoadoa. Yale aliyaomba Betheli kabla ya jao maraka maraka, alianza kuyaomba kiroho. Yakobo kabla hajapata wanyama wa maraka maraka na miria miria na madoadoa, alianza kutoa sadaka ili apate maraka maraka na miria miria. Kwa kama unataka msimu mpya unaokupeleka next level, lazima uione ngazi, na hiyo ngazi iko pale. Toa sadaka ili Mungu wako awe ndiye Mungu wa eneo, ili Mungu wako awe ndiye Mungu wa familia yako. Unaweka sadaka, unafungua lango. Ufunguo wa tatu unasema jitolee sadaka mwenyewe kama mbeba maono, watolee na watoto wako sadaka. Jitolee sadaka mwenyewe, wewe mwenyewe watolee na watoto wako sadaka, ili washikamanishe ama mshikamanishwe na malango ya mbingu ndani ya msimu mpya. Jitolee sadaka mwenyewe, watolee na sadaka watoto wako, kila mmoja watolee wanaokutegemea.
Nikisema watoto unaweza kusema sina mtoto, wanaokutegemea, kwamba kufanikiwa kwako ndio kufanikiwa kwao. Hao watolee sadaka ili uwashikamanishe na marango ya mbingu kiuchumi, ili uwashikamanishe ama mshikamanishwe na marango ya mbingu kiuchumi. Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 10. Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake aliitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Kwake kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Mali yake ilikuwa ni kondoo 7,000, ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani mwake wengi sana. Basi hivi mtu huyu alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha huamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Mstari wa 6. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda katikati yao. Bwana akamuuliza Shetani, natoka wapi? Ndipo Shetani akajibu akamwambia, natoka katika kuzunguka duniani, katika kutembea uko na uko na umo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Mungu na kusema, je, huyu Ayubu yu amcha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo? Kwa hapa tunamuona Ayubu. Ayubu alikuwa na watoto 10, alikuwa na mke, alikuwa na wafanyakazi wengi, wote walikuwa wanamtegemea. Lakini Biblia inasema Ayubu alikuwa anamcha Mungu kama wewe unavyomcha Mungu. Lakini mstari wa 5 tunaona Ayubu anakwenda mbele za Bwana na sadaka kwa ajili yake na sadaka kwa ajili ya watoto wake. Kwa nini? Biblia inasema alikwenda na sadaka. Kuna andiko pale inasema ama neno inasema akawatakasa watoto wake. Kutakasa maana yake nini? Kutakasa ni kumtenga mtu na kilicho kiovu, kumtenga mtu na mabaya, kumtenga mtu na mizimu, kumtenga mtu na ufukara, kumtenga mtu na umaskini, kumtenga mtu na uchawi. Huko ndiko kunaitwa kutakasa. Ayubu 1:5. Kwa kitu kimoja wapo, unapojitolea sadaka wewe, ukatolea sadaka na watoto wako, lengo hiyo sadaka ifanyike sehemu ya ukingo. Ifanyike sehemu ya ukingo. Kazi ya ukingo ni ukuta wa kukulinda. Ayubu 1:10, ukuta. Shetani anamwambia Mungu, Ayubu hakuchi bure, umemwekea ukingo. Ukingo ni sadaka. Bwana anasema sadaka yako ilipo ndipo na wewe upo. Kwa unapotoa sadaka inafanyika ukingo. Kwa hiyo mabaya hayatakupata. Zaburi 91:10. Kwa hiyo mabaya hayatakupata. Kama kuna mabaya yanafuatilia mwaka kwa mwaka, ukitoa sadaka kwenye lango lako na msimu mpya, ukajitolea wewe, ukawatolea na watu wako, ukawatolea na wanaokutegemea, Biblia inasema mabaya hayatakupata wewe na uzao wako. Kwa kama Mungu anasema mabaya hayatakupata, kuna watu wanapatwa na mabaya. Kuna watu wanapatwa na mabaya. Lakini nataka nikwambie, ukiyashika haya yanayokufundisha, Bwana atatumia ufunguo huo huo kuyafunga mabaya, kuyafunga mabaya, kuyafunga mabaya, kuyafunga mabaya. Inua mikono yako, sema kuyafunga mabaya yasiingie kwenye familia yako. Pigie Bwana makofi.
Sema, hey Yesu, ninakataa mabaya kwenye msimu wangu mpya. Mabaya kwenye uchumi, toka leo usikae kwangu, usikae kwenye biashara, usikae kwa watoto wangu. Kuanzia leo nakataa mabaya. Makofi ya shangwe. Sasa hapa ni lazima ujifunze. Wengi mnakimbilia Zaburi 91, haifanyi kazi kwa mtu ambaye hawajibiki. Nenda Isaya 54:13 na 14. Bwana anasema watoto wako ukiwatolea sadaka watafundishwa na Bwana. Isaya 54:13. Bwana anasema hawa watoto wako, hawa watoto wako, hawa watoto wako watafundishwa na yeye. Kwa nini? Umewaweka mbele za Bwana. Ukizaa mtoto ukakishindwa kumtolea sadaka mwaka kwa mwaka, umemuua. Twende Isaya 54:13. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Amani maana yake utajiri. Anaposema amani hapa anaongelea prosperity, success. Unapowatolea watoto wako sadaka, nimesema la kwanza, Mungu anawekea ukingo. Zekaria 2:5. Nami nitakuwa ukuta wa moto kuwazingira watoto wako pande zote, na utukufu wangu utakuwa ndani mwao, na watoto wako watafundishwa na Bwana. Jambo la nne hapo, watathibitika katika haki, watakuwa mbali na kuonewa. Isaya 54:14. Unapomtolea mtoto sadaka anathibitika katika haki. Kuthibitika maana yake anapimwa kwenye vipimo vya kiroho. Wachawi wanampima, waganga wanampima, wafuga majini wanampima, wanakuta wa kwako sadaka ipo inaongea nyuma yake. Baba mama, jidanganye. Usipowajibika ukaweka sadaka kwenye lango, kila mwaka weka sadaka ya kufungua lango. Ndivyo alivyofanya Hana kwa Samueli. Kila mwaka alikuwa anakwenda Shilo, anapeleka sadaka hekaluni kwa ajili ya mwanae na kwa ajili yake na kwa ajili ya maisha yake. Kijana, jitolee sadaka. Binti, jitolee sadaka. Unatoa sadaka kwa ajili yako. Wewe ukiharibikiwa, maisha yameharibika. Wewe ukiharibika, maisha yako yameharibika. Hujawahi kuona mtu ni msomi lakini ameharibika? Kaangalia yule jamaa wa pepo za Wagerasi. Alikuwa havai nguo, anajikatakata, anakaa makaburini. Shida ilikuwa wapi? Ilikuwa kwake yeye mwenyewe. Alipoponywa akafunguliwa, arudi kwao. Akataka amfuate Yesu. Yesu akasema hapana, nenda kashuhudie kijijini kwenu. Kwa hapa ninachofundisha, nataka ukumbuke na uelewe hizi funguo zitakusaidia. Ufunguo wa nne, andika hivi: tambua eneo sahihi, tambua eneo sahihi la kuwekeza mtaji wako kibiashara ndani ya msimu wako mpya ili upate matokeo sahihi ya kiuchumi. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 14. Andika. Biblia inasema mpanzi alitoka kwenda kupanda mbegu zake, naye alipokuwa akizipanda, nyingine zilianguka karibu na njia, zikakanyagwa na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka penye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka katikati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa 100. Mpanzi ni mfanyabiashara, mpanzi ni mfanyakazi, mpanzi ni mkulima, mpanzi ni mchungaji. Mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hapa tunaongea lugha za kiuchumi. Januari unakwenda kupanda, Februari unakwenda kupanda, Machi unakwenda kupanda, Aprili unakwenda kupanda. Miezi 12 ni miezi ya kupanda. We ni mpanzi. Mpanzi ni mtu anayepanda. Kwa lugha ya huku ni mfanyabiashara, mfugaji, mkulima, Mtu yoyote ambaye anafanya kazi ya kumwingizia kipato ni mpanzi. Kwa Yesu anatumia lugha ya mkulima ili aelewane na wananzengo. Kwa hiyo huyu mpanzi alibeba mbegu. Ukisoma haya maandiko tuliyosoma, shida haikuwa kwenye mbegu, shida ilikuwa kwenye eneo ambako mbegu zimewekwa. Mpanzi alikuwa na maeneo manne. Alipanda kwenye eneo linaitwa eneo la miiba, kwenye njia. Kwa hiyo eneo la kwanza ni la kwenye njia, watu wanakopita. Biblia inasema watu wakazikanyaga. Kuna uchumi wa mtu unaitwa uchumi njia. Mtu aliye na uchumi njia ni mtu aliyejishikiza. Ukimuuliza unafanya nini, anakuambia nahangaika tu. Huwa nahangaika hangaika mjini. Yaani yeye anafanya kazi yoyote ni kiraka. Ukimuita kufua anafua, ukimuita kulima analima, ukimuita kufagia anafagia, ni kiraka, yuko njiani tu. Kwa hata ukimwambia aombee uchumi wake, hana cha kuombea kwa sababu hana uchumi. Yaani kwa sababu anatafuta hela, yeye yuko njiani. Stand by. Mtu wa Mungu hupaswi kuwa na uchumi njia, unapaswa kuwa na uchumi specifically. Lakini huyu anakaa kwenye njia, ukimuuliza hapa tuombee kazi yake, anakwambia mchungaji sina. Basi tuombee mpango wako, anakwambia sina hata mpango wenyewe. Mimi nikiamka asubuhi nakaa njiani naokotwa tu. Kwa hiyo lazima usomeke. Kama unalima lima, kama unafuga figa. Bwana anasema nitakutana wewe shambani, kwa nini nakataa shamba? Takutana kwenye kilimo, nenda kwenye kilimo. Takutana kwenye biashara, nenda kwenye biashara. Usibangaize, acha uchumi wa kubangaiza wakaa kwenye njia. Watu watakukanyaga, utazaririka wewe. Kwa lazima uombe maombi ya kutoka njiani leo, kwa sababu kama fikira zako zimefungwa, unafikiria wewe ni wakaa njiani, endelea kukaa. Utapuuzwa na kila mtu, utatumwa na kila mtu, utazalilika. Wewe ni mwana wa Mungu, jitambue. Kuna watu ambao sasa, uchumi wa pili ni uchumi wa kwenye mwamba. Maana yake huyu mtu hana nafuu masika, hana nafuu vuli, hana nafuu kiangazi. Yeye alishakwama. Mwamba hauna unafuu, sio jiwe lile. Uchumi wa kwenye mwamba ni uchumi uliokwama, kwa sababu mwisho wa huo uchumi unakauka. Ule mwingine wa kwanza unaliwa na watu, maana yako unakuwa unatumikishwa na watu. Uchumi wa kwenye njia maana yake wewe unafanya kazi za kunufaisha wengine, yani umefanyika kama njia. Njia itakupitisha wewe, lakini yenyewe haiendi. Ukifanywa njia kwenye ukoo wenu, ndugu zako watatajirika, wewe utajiriki. Ukifanywa njia kwenye taifa lako, watu watafanikiwa kwenye taifa hilo hilo, wewe utabaki kuwa njia. Unajua nimesomesha wengi, unajua nimesaidia wengi, unajua nimeombea wengi. Kama umeombea wengi, umesaidia wengi, wakati wanafaidika na wewe faidika nao. Ongeza makofi ya heshima kwa Mungu kama unaye. Kwa leo tuna watu wamepita kwenye mikono yetu, wako mbali. Njia ni ile ile iliyopita mwaka 47. Hata ikiota na magugu humo ndani, lakini bado ni njia. Tunataka uchumi ambao sio kwenye njia, unapitisha wengine wewe unabaki. Hapana. Nasema hapana. Lakini ukiona unalima wanavuna wengine, kuna shida hapo. Saa ya kula wanakufunga mikono, wao wanakula. Uchumi wa pili ni wa kwenye mwamba, ni uchumi ambao hauna kesho. Kweli kazi unafanya, lakini wewe ni mtu wa maisha magumu. Tuombe, tuweke mikono mpaka nywele zinyonyoke, uchomoki. Leo mwambie Mungu na ukataa uchumi wa kwenye mwamba. Uchumi wa tatu wa kwenye miiba. Mbegu nyingine zikaanguka kwenye miiba. Kazi ya miiba, uchumi kwenye miiba, maanake unasongwa songwa. Anasema miiba ikausonga ule uchumi. Maanake ni uchumi ambao una vinyemelezi, yani unapata lakini walaji ni wengi. Labda nikwambie hivi, kusongwa kiuchumi unapata, lakini wanaokula fedha yako ni wengi. Una consumers, una parasites, una kupe, watu wameweka mirija kwako, yani unahangaika wewe, wao wanapiga msosi. Uchumi wa kwenye miiba ni kuzongwa zongwa. Pesa unapata lakini walaji ni wengi. Una watoto ambao ulishawazaa wakasoma wakamaliza wakahitimu, sasa hivi wanafanya mazoezi ya mpira na kubeba vyuma, alafu wanakuja kula.
Wanaitwa watoto wa mama, watoto wa baba. Ana mtoto ana miaka 25 hawezi kuleta hata kitumbua nyumbani. Hiyo ni shida ya kiuchumi. Wafalme wa Pili sura 4 alikuwa na watoto wabeba vyuma mpaka wakataka kwenda kuuzwa. Wanaamka asubuhi wanaenda kucheza mpira wakati hakuna timu wanaochezea. Mtoto anabeba chuma, ukiweka kilo 2 za ugali hapa zinaondoka peke yake. Hiyo ni hatari. Anafanya mazoezi wakati hana chakula. Elisha akamwambia mama, watumie watoto hao hao. Na mimi nataka nikwambie, uchumi wako lazima uwe ni uchumi ambao una bajeti ndani. Usilishe watu ambao ni hasara. Tuna watoto hapa hawezi kumsaidia baba kazi. Mama alichoma vitumbua akakusomesha, sasa umemaliza chuo unafuga kucha, baada ya kwenda kuchoma vitumbua kama mama yako. Nasema nimesoma. Umesoma kitu gani? Kama umesoma leta hela. Kwa sababu hujapata ajira, usidharau kazi ya baba na mama. Lakini leo tunaenda kazini, tunaacha watoto ndani wamelala. Unapambana huko na una fursa ya kumpeleka mtoto, wewe mpeleke kazini uone anavyolala kazini kwako. Sikwambii umtese, lakini lazima watoto wafundishwe kazi. Wengine wanaweza kufanya kazi tunazofanya hizi, lakini wanakataa kuzifanya. Anataka awe mkurugenzi wa kampuni gani? Anataka awe manager wa kampuni gani? Kwa uchumi ambao ni wa namna hiyo unaliwa na wengine. Kwa hiyo tambua eneo sahihi la kuwekeza. Usije kawekeza kwenye njia, usije kawekeza kwenye miiba, usije kawekeza kwenye nini? Kwenye miamba. Njia. Umepata kazi, unasomesha ukoo mzima. Nyumbani kwako kama nursery school. Mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, mtoto wa nani? Yaani utafikiri pale mpaka watoto wako hawana mahali pa kulala. Kisa una upendo kuliko Yesu. Kwa sababu Yesu aliwahi kumwombea mtu mwenye mapepo wa Gerasi. Akamwambia mwalimu, mimi kwa upako huu naomba nihamie kwako. Akamwambia acha hizo, rudi kwenu. Kuna watu kizubaa hapa kanisani wanahamia. Acha mbali, kanisani mtu anaweza kahamia hapa. Anaambia namtafuta Bwana, nakaa kwenye uwepo. Hakuna kukaa kwenye uwepo. Uwepo ni Jumapili, Jumatatu katafute hela. Uwepo gani? Wewe umekuwa mchungaji. Anayepaswa kushinda mchungaji kanisani anayefanya kazi ya madhabahu. Kwa hiyo ukihamia hamia, kwa mfano kama kwenye anga zangu mimi nakutimua tu. Kwa sababu unataka nikonde. Mimi nategemea wewe upate sadaka, upate fedha, utoe na kasadaka na mimi nipate chakula. Sasa unanikondesha, unanibana bana, unakaa huku. Unatafuta nini? Huku wanakaa sisi tunaombea watu hapa. Go there. Naongea na wewe kanisani, unakuja kwa ratiba, unaondoka kwa ratiba. Huna shughuli ukija hapa, hakuna hata maombi. Nitakuuliza sadaka iko wapi? Yuko wapi mwana-kondoo wa sadaka? Msiwe wachungaji, kafanyeni kazi. Kwa uchumi lazima tuushughulikie. Uchumi wa huyo mwishoni huo unajulikana, ulianguka mahali pazuri. Chagua eneo zuri la kuwekeza. Sio kila eneo uweke hela yako. Sio kila mtaji uliowekeza umezaa. Nenda Yoeli 1:17, mbegu zimefia kwenye madongo zilikopelekwa. Kwa lazima utafute eneo sahihi, umuombe Mungu akufungulie mlango kwenye eneo sahihi. Sio kila mji ni mji wako, sio kila mji ni mji wako, sio kila mtaa ni mtaa wako, sio kila kitongoji kitongoji wako. Wekeza eneo sahihi, tolea sadaka eneo sahihi, upate matokeo sahihi ndani ya msimu wako. Kama unanielewa sema amina kwa Yesu. Hayo ni maeneo manne. Lakini tuna watu tunajivuruga. Mwisho ya tano nitaishia. Ombea mbegu zako. Ombea mbegu zako na uzitolee sadaka kabla ya kwenda kuzipanda. Ombea mbegu zako, mtaji wako na uombea. Unatenga sadaka kabla ya kwenda kuuwekeza, ili Mungu amkemee araye mbegu asile mbegu zako. Ili Mungu amkemee araye mbegu asile mbegu zako. Ili Mungu amkemee, amkemee, amkemee araye mbegu asile mbegu zako. Usipeleke mtaji kwenye mzunguko kabla hujaupeleka madhabahuni. Usifanye money circulation bila kuseparate na Mungu. Anasema Malaki sura ya 3 ule mstari wa 10 hadi wa 12.
Anasema kwa ajili yako, kwa ajili ya sadaka yako, kwa ajili ya zaka yako uliyoitoa kwenye mtaji, nitamkemea alaye, nitamkemea alaye asile mzabibu wako. Mambo ya Walawi 27:30. Anasema na zaka ya nchi na zaka ya mbegu. Kuna zaka ya mtaji, kuna zaka ya mazao. Unapopata mbegu kuna fungu la 10 mule ndani. Na kazi ya fungu hilo la 10 ni kutakatifuza kilichobaki. Ukikipeleka kikiwa na Mungu ndani, kitazaa mara 100. Kitazaa mara 100. Mwanzo 26:12. Isaka akapanda mbegu, mwaka ule akapata vipimo 100 kwa kimoja. Kwa nini wewe unapanda mbegu uzai? Kwa nini unapanda mbegu upate faida? Kuna makosa tumeyafanya. Leo Mungu amesema nikufundishe funguo utakazozitumia. Kwa hii ni Biblia, haina ugomvi. Tunapokwenda kufungua msimu wetu, tunayo tarehe 1. Biblia inasemaje? Kutoka 12 mstari wa 2. Huu utakuwa ni mwanzo wa miezi kwenu. Kwa tarehe 1 hapa mwaka mpya, tutaombea wale watu wa Mungu, tutawaombea wao, tutaombea vitendea kazi, tutaombea na watoto wao, tutaombea na miradi yao. Unaweza usijue siri ya maombi. Ukikataa maombi umechagua kufa na kuzaa mapoza. Ni lazima uandae sadaka yako kwa ajili ya wewe mwenyewe. Naweza nikakupa sadaka, nakupa sababu 30 za kwa nini ujiombee. Sababu 30 kwa nini wewe ujiombee. Wewe ni lango la familia. Nasema wewe ni lango la familia yenu. Wewe si ndio umeokoka kuhani? Lakini wewe ni mlinzi wa familia yenu. Umewekwa kwenye lango ulinde. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Tanzania, e Yerusalemu, e familia. Kuna mtu pale analinda. Ni wewe hapo. Nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma. Wewe mtengeneza boma. Hiyo ni Ezekiel 22:30. Wewe ukisimama mlangoni unawafungulia wengine, ni kama Rahabu. Alipookoka akatoa sadaka. Akasema baba yangu na mama yangu na ndugu zangu na dada zangu wasiangamie ndani ya Yeriko. Aliyowafungulia mlango nani? Rahabu kahaba, alikuwa malaya akaokoka, sasa anaweka sadaka. Soma Biblia wewe. Usipojua thamani yako na ukasimama, ndugu zako utawatesa. Wewe ni lango. Nasema wewe ni lango. Ndugu zako wakienda jehanamu, Yesu atakuuliza. Atamleta dada Rahabu. Alikuwa malaya wa taifa. Alipookoka akaweka sadaka. Waebrania 11:31 inasema Rahabu kwa imani aliokolewa asiangamie, kwa sababu aliwapokea wageni, aliwapokea wapelelezi, akawahifadhi, akaingia kwenye agano, na lile agano akamuingiza baba, akamuingiza mama, akamuingiza dada, akamuingiza kaka. Wewe kaka zako hata kama wanakunywa, watolee sadaka. Watolee sadaka. Hatuelewi baba yake Rahabu alikuwa anafanya kazi gani. Hatuelewi kaka yake Rahabu anafanya kazi gani. Yeye alichojua ni kaka, alichojua ni dada, alichojua ni baba. Akasema wasiangamie, ninaondoka nao. Nami nataka nikwambie, mbinguni tunaenda na dada zetu na kaka zetu na baba zetu. Endelea kuwaombea na kuwatolea sadaka. Siku moja utawaona mahali hapa wanapiga kelele, wanapiga makofi na pambio pamoja na wewe, wanasema na sisi tunaokoka kama kaka, tunaokoka kama dada, tumemuona Mungu wake. Tukokea wapi? Kwenye lango la sadaka. Kwa leo wanapambana na mtu anakunywa pombe. Oh, anakunywa pombe. Pombe. Unataka anywe maji? Anakunywa pombe, wewe unywi pombe, una sababu. Yesu kakuokoa, kakata kiu, mwenzako bado ana kiu, muombee mpaka kiu ishe. Kwa hiyo hii sadaka inabeba mpaka mlevi. Una mume hajaokoka, mtolee sadaka. Una mke hajaokoka, mtolee sadaka. Acha magomvi yasiyokuwa na sababu. Na Unarumbana, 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 unarumbana mpaka unataka kuzimia. Sadaka inaongea kuliko mdomo wako. Kama sadaka ya marehemu Habili mpaka leo inaongea, kwa nini sadaka yako na ujafa isiongee? Itaongea asubuhi, itaongea jioni. Hata kama huyo mtu wako haeleweki, kuna siku moja Mungu atakufanyia kicheko. Bwana akifanya kicheko hautalia tena. Acha magomvi. Kama kasoro ulikuwa nazo, kama si Mungu wewe ungekuwa huko mbali sana. Lakini Mungu amekuosha. Aliyekuosha anaweza akamuosha na huyo. Siwe na roho mbaya, toa sadaka. Lakini ukitoa sadaka unamtolea mtakatifu fulani, yeye mwenyewe kashakuwa sadaka. Hawa kachumbali chumbali hawa sioeleweka hawa ndio Mungu anawataka. Siku moja mtu atabanwa mbavu, nipeleke kwa mchungaji, nipeleke kwa mchungaji, nipeleke kwa mchungaji wako, nipeleke kwa mchungaji wako, nipeleke. Unamleta. Kwa nini? Mungu ni fundi. Nasema Mungu ni hodari, shujaa wa vita, awezaye kuokoa, achelewi wala hawai, anajibu kwa wakati wake. Fungua msimu mpya, acha magomvi. Unagombana na bosi kazini, ni bosi, ukizubana kufukuza kazi, acha mambo yako wewe, mtolee sadaka. Huyu anayekutesa, Mungu anasema ukitoa sadaka nitakuwa mtesi wa hao wakutesao. Sasa anakutana nao wapi? Si madhabahuni. Nasema wanaokutesa wakiletwa hapa, Bwana anageuka kuwa hakimu wako. Ndipo Isaya 54:17 inatimia, anasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Silaha. Usisome mstari kwa haraka haraka, lazima kwanza usibitike kwenye haki, uweke sadaka. Unanyanyaswa na mtu, mtolee sadaka, usiongee maneno mengi. Sadaka inaongea badala ya Zaburi 23:4, Bwana azikumbuke sadaka zako, Bwana azitakabali dhabihu zako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ndani ya nini? Ndani ya sadaka. Unamkaba mtu aokoke, anaokokaje umempiga kabali? Relax. Yesu anaokoa. Farao aliota ndoto, akaita waganga, akaita wachawi aliowazoea, hawakumpa majibu. Kuna wakati utatoa sadaka, heshima yako iliyominywa miaka mingi itarudi mezani. Kamuulize Mordekai, alizarauliwa akawekwa nje ya geti, kutolewa kwenye geti anakwenda kuwa waziri mkuu. Usifanye mchezo wewe. Mungu atakukumbuka. Sadaka. Sadaka kwenye msimu. Try to open. Jaribu kufungua msimu mpya. Sasa mwingine ukimwambia msimu mpya anakariri tarehe 1 kama ndio msimu. Msimu mpya unaweza kuanza hata leo. Ulikuwa na ukurasa wa magomvi na mume wako, fungua msimu mpya wa mapatano, natoa sadaka. Mlikuwa msikilizani, sasa mtasikilizana. Anasema tuwachafulie usemi wao kwa wao. Tuwachafulie usemi. Usemi kati ya mwanamume na mwanamke ukichafuka, hata kitanda kikikuwa ni 7 kwa 7 hawalali. Weka friji, weka nini, weka masoseji, weka mayai kwenye friji, mtu atakuwa anapiga teke. Haja kwenye nyumba anapiga teke namna hiyo. Anatembea utafikiri sungusungu wa kata. Kashatibuka, kitanda halali, analala chini. Anaweka nyimbo za maombolezo tu. Lini utapita kwangu Bwana Yesu? Alishapita, ndio maana ukaolewa. Mpigie Yesu makofi. Inua mikono, naona vipawa vinazikwa. Una kipawa. Kipawa chako kimeshapigwa. Ulikuwa na kipawa cha kuimba, wamechukua kipawa, wanaimbia muziki, walisha kipiga. Rika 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 rakama ra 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 raka raka sha ya ramaka rika takaramako rika sa raka shakaramako. Achia. Inua mikono. Kuna mwingine? Ulipowaona, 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 wakakuona, wakaondoka na macho yako.
Ninaita macho yaliyofichwa. Macho yako wameyaziba. Ulikuwa na macho unaona, wameziba macho yako. Macho, macho, macho. Naita macho. Macho yako yanarudi. Naita macho yako. Naita macho yako. Naita, naita, naita macho, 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 macho ya rohoni. Macho, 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 macho ya rohoni, macho, macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni. Narudisha macho yako, narudisha macho yako. Narabaka, narudisha macho yako, narudisha macho yako, narudisha macho yako, narudisha macho yako. Bwana narudisha macho, Bwana narudisha macho, macho bado, macho bado, macho aliyoyaziba, macho aliyoyaziba, macho aliyoyaziba, waliziba macho yako, macho ya rohoni. Naita macho, macho, kanisa macho, kanisa macho, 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 leta macho, leta macho. Hauna macho wewe. Leo Bwana amesema anainua, inua mikono kanisa. Macho ya rohoni, macho ya rohoni, macho ya rohoni, wana wa Mungu, macho ya rohoni, wana wa Mungu. Beba yule mama anatambaa kule kwa damu ya mwana kondoo. Kila mtu ita macho, kila mtu ita macho, kila mtu ita macho. Ulichokipoteza kinainuka leo, kinainuka leo, kinainuka leo, kinainuka leo kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Omba, inua mikono yapate kuona, masikio yako yapate kusikia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakama kama rikatakasa, narudisha macho. Kipawa chako kilichoibiwa leo kinarudi. Inua mikono, rakasairabo. Yesu ni mwema, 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 Yesu ni mwema. Inua mikono kanisa, tumeshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tangaza ushindi, tangaza wamepigwa, tangaza wamepigwa, tangaza wamepigwa, tangaza wamepigwa, tangaza wamepigwa. Rikatakasa, rikatakara, robotakara, rakatakarama, ondarabako. Shika sadaka shukurani, shika sadaka shukurani. Bwana ananiambia toa shukurani, toa shukurani. Mmeshinda wanangu, toa shukurani, toa shukurani. Shika sadaka ya shukurani, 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 shukurani yako, shukurani yako. Shika shukurani, shika shukurani yako, shika asante yako. Mwambie Yesu asante, amerejesha, amerejesha, umeinuka. Asante, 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 asante. Rikatakarama, rikatakarama. Shika asante yako, shika asante yako, shika asante yako, shika asante yako. Tunamshukuru Mungu, tunasema asante, tunakutukuza Baba, tunasema asante.
Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninayeongea nawe ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi, askofu mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God. Naendelea kutoa wito wa kushirikisha juu ya ununuzi wa gari la Injili. Tunayo mipango mwaka 2026 ya kuweza kupita kwenye vijiji na miji tukihubiri habari njema za Yesu Kristo. Biblia inasema watakwendaje wasipopelekwa, na watahubiriwaje kama hakuna mhubiri? Ni mizuri kama nini miguu ya watu watangazao habari njema. Ndugu yangu, gari kama unavyoliona hapo mbele, tunahitaji gari la namna hiyo. Nimetembelea kiwandani. Tunahitaji kuzunguka Tanzania nzima, vijijini na mijini. Tunahitaji hilo gari ambalo ni jukwaa, lina vyombo, lina generator, lina na kiofisi kidogo. Maana yake tukifika sehemu kwenye kijiji chochote, tunapaki gari letu, tunahubiri habari njema za Yesu Kristo. Sambamba na hilo, tutakuwa na pickup ambayo nayo hali kadhalika itakuwa inafanya kazi ya kusafirisha au mafundi mitambo pamoja na kutangaza habari za Injili kwenye vichochoro vya vijijini kwa ajili ya kualika watu kuja kwenye mkutano. Na hiyo pickup kama unavyoiona ina PA system, ina vyombo na vipaza sauti ndani moja kwa moja. Pickup hiyo kuinunua ni dola 33,000 na gari hili kulinunua ni dola 130,000. Kwa ujumla tunahitaji dola 163,000 tukijumlisha na usafiri kutoka kiwandani mpaka hapa Tanzania tunahitaji dola 180,000 mpaka dola 200,000. Kwa nikuombe kwa nia ile ile ya kumtumikia Mungu,
Kwa nia ile ile ya kuwekeza kwenye kazi ya Mungu, kwa nia ile ile ya kuhubiri injili za Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza ukawekeza sadaka yako kwenye udongo ulio mzuri. Biblia inasema kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na ule mstari anasema, maana ijapokuwa naihubiri injili sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipohubiri injili. Mstari wa 7 wa Korinto wa kwanza 9 anasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula katika matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa katika maziwa ya kundi? Kwa miaka 25 hii nimehubiria watu wengi, nimeombea watu wengi, na Bwana ametumia mikono yangu hii kuwafungua waliofungwa. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu. Inawezekana uko mkoa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana upo kanisa fulani, lakini nimekuhudumia. Inawezekana uko wilaya fulani, nchi fulani, nimekuhudumia. Nipe nafasi na mimi unihudumie. Hutanihudumia kwa maslahi binafsi. Natamani sasa huduma hii ambayo nimeifanya kwa miaka 25 ndani ya kanisa, nianze kutoka nje nihubiri miaka mingine 25. Nina wito na mzigo mkubwa wa kuhubiri Injili. Nataka niipite nchi hii nikihubiria, nilete watu wengi kwa Yesu. Muda niliokaa ndani ya kanisa nikifundisha na kuweka misingi ya kanisa, sasa ninao watu wa kufanya kazi nyuma yangu ambao wanaweza kufanya kazi vema, ambao nimewaandaa. Niombe unishike mkono kwa sadaka yako ya kununua gari la Injili. Namba yangu ni 0718 2671 71, namba ya sadaka hiyo, na 0754 36 78 26. Hiyo ni namba ya sadaka pia, kama unavyoziona zinapita hapo. Lakini pia tuna akaunti yetu ya kuchango huo, kama unavyoziona hapo. Tuna akaunti ya Equity Bank, tuna akaunti ya CRDB. Wekeza kwenye udongo mzuri. Bwana aikumbuke sadaka yako, na Bwana aitakabali dhabihu yako, na Bwana akujalie haja ya moyo wako. Ubarikiwe. Karibu tuwekeze kwenye kazi ya Mungu. Amina.
Mtazamaji, kwa muda wote ulikuwa unatazama kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa kilicholetwa kwako na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa Christos Assemblies of God CAG. Kipindi hiki kitakuwa kinakujia kila Alhamis kuanzia saa 4 kamili hadi saa 5 kamili za usiku, na marudio ni Jumamosi saa 9:30 hadi saa 10:30 jioni hapa hapa Channel 10. Mtazamaji, acha nikupe ratiba za ibada. Ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana.